Una jeuri gani wewe? Raka sakara. Wai! Wai! Ah! Ra!
Name of Jesus Christ. Pona. Pona. Hey! Come on. Nashika mikono. Nashika mikono yako. Mwachie, mwachie, mwachie. Nashika mikono. Nashika mikono yako. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Name of Jesus. Name of Jesus. Alifunika kichwa. Mikono juu. Saa yako imefika. Saa yenu ndio hii. Saa yenu ndio hii. Jesus. Saa yako ndio hiyo. Saa yako ndio hiyo. Out. The name of Jesus. Heal.
Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Malizika. Malizika. Moja, mbili, tatu. Ya kazi. Sogea, inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Sogea, sogea, sogea. The mighty name of Jesus Christ. Pokea kazi. Jesus name. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Wale waliokuwa kule mwisho, inua mikono yako juu tafadhali. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kuinuliwa, ya kuinuliwa. Mama mwenye nguo nyekundu zote, Mungu anakutenganisha na kundi ambalo limekushika sana. Una nguo nyekundu, simama. Kuna watu wamekushikilia, leo unatoka. Weka mikono yako juu. Leo unatoka, unakwenda kuwa mtu wa maana na kutenga na hilo kundi. Kuna kundi limekukaba. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninakutenga. Ninakutenga na hilo kundi. Leo unabadilika, unakuwa mtu mpya. Ninakuona huko nje ya nchi, sio nchi hii. Moja, nakupeleka. Mbili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ni wewe. Jesus name. Hallelujah. Leo nina somo moja la imani. Imani. Wangapi wanajua imani? Punga mkono kama unajua imani. Nini kinakuunganisha na Yesu?
What connects you?
Nini kinakutambulisha wewe ni mtu wa Yesu?
Who recognizes
Imani ya kumwamini Yesu. Sema namna hiyo.
Faith to believe?
Nini kinawatambulisha watu wa shetani? Imani ya kuwaamini waganga na kazi zao. Lakini sisi tunamwamini Yesu na kazi ya msalaba.
We believe.
Oh, rama yanda bokorobo saya. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa punga mkono.
Understand me? If you understand me, raise your hands.
Imani ya kumwamini Yesu
The faith of believing Jesus
ni nguvu ya ajabu mno.
is a very great power.
Imani ya Yesu ina uwezo wa kufungua gereza na kumtoa mtu ndani.
Open the prison gates.
Ah, hamjanielewa. Imani ina uwezo wa kurekebisha maiti ikatembea tena.
To move again.
Fanya hey, haujanielewa. Imani ya kumwamini Yesu ina uwezo wa kukurudisha tena maishani.
Can return you back to life.
Imani ya kumwamini Yesu ina uwezo wa kukupeleka maisha mapya ambayo majirani watashangaa ulitoka tokaje.
So that neighbors will be surprised on the life you live.
Ina uwezo wa kurekebisha familia ikaitwa tena familia ya mbarikiwa, sio mlaaniwa.
The blessed family again.
Imani inaweza kwenda katikati ya kaburi lililooza.
In the middle of the rotten leaves.
Inaweza kumshika Lazaro aliyenuka akaweza kupumua tena. Sijui kama naongea na watu humu ndani.
Alive again. He was alive.
Imani inaweza kumchanganya
Can change
Paulo Aliyekuwa muuaji Sauli akawa mtu wa Mungu. Sijui kama ni wewe, sijui kama ni mimi, sijui kama ni nani. Ngoja nikwambie, imani haiogopi mapipa ya pombe. Imani haiogopi mapipa ya pombe. Oh, imani ya Kristo haiogopi hata kama mtu amenuka, ina uwezo wa kumbadilisha. Imani ya Yesu haiogopi kwenda boma ambalo limekuwa empty, halina jina tena. Haiogopi kwenda mahali ambapo wanadamu wamepakimbia.
Does not fear going where most people are running from.
Imani ya Yesu haiogopi kumbeba mganga wa kienyeji akawa mtu wa Mungu.
To be the devil servant of God.
Niulize hapa, wangapi wanataka kubadilisha familia zao? Imani yako ina uwezo wa kusema ndani ya watu waliomkana Yesu, ina uwezo wa kunyamazisha midomo yao.
Close their mouth.
Imani inaweza kurudisha mke au mwanaume au mtoto aliyepotea miaka na miaka.
Was lost years and not back.
Imani ina uwezo wa kuua Goliati.
Kill Goliath.
Ngoja nikwambie, bila kutumia mtu mwenye ujuzi, mtu mwenye imani ana uwezo wa kusimama na Goliati, Goliati akayeyuka. Oh, sijui kama naongea na wewe. Imani inaweza kukutajirisha siku ya leo ikakupeleka viwango vingine. Imani ya Yesu haiogopi historia ya baba na mama.
The history of your family, your father and your mother.
Imani haiogopi uliwahi kufanya nini. Uko tayari kubadilika leo.
Be changed today? Are you ready to change today?
Imani haiogopi historia ya vichaa walioko kwenu. Imani ikiingia, wale vichaa watakuwa watu wa Mungu. Wale vichaa watakuwa watu wa Mungu.
Will be servants of God.
Hey, imani haiogopi vitabu vya degree,
Fear
haiogopi doctor, haiogopi masters, haiogopi hujawahi kubatizwa, haiogopi hujawahi kuona mlango wa kanisa. Ukiamini koromo yanaboshekererebo. Hey, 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 hey. Naongea na nyinyi jamani. Hey.
Talking to you, I'm talking to you.
Haiogopi majina,
Fear names.
haiogopi shehe wala mchungaji wala padri. Imani ikiingia, miti inatikisika, miti inatikisika.
Trees are shaken. The trees are shaken.
Imani haiogopi jangwa,
Faith does not fear.
imani haiogopi bahari. Oh, naongea na watu wa aina gani humu ndani? Imani haiogopi historia yako ya ulevi.
Does not fear your history of drug.
Imani haiogopi kahaba, haiogopi mgonjwa.
Not fear slut.
Oh, naongea na kina nani humu ndani? Naongea na kina nani humu ndani?
Talking to? Who am I talking
Imani haiogopi ukimwi. Oh, imani haiogopi korona.
Does not fear COVID-19.
Imani ikiwepo ndani, hata chembe ya haradali.
Even
Oh, naongea na watu wenye imani kweli au naongea na wasio na imani?
people with faith or
Hebu mwambie mwenzako, inua mikono juu, wacha kukaa kama huna imani.
Your hands up. Don't stay like
Imani haiogopi ulienda kwa waganga wangapi.
don't fear how many witch doctors have you gone.
Imani haiogopi ulienda makanisa mangapi. Siku ulioamini ndio siku kila kitu kitadondoka.
The day everything will drop down.
Imani haiogopi umaskini wa kwenu, haiogopi.
Faith does not fear your family poverty. Does not fear your poverty.
Imani haiogopi vikao vya kwenu ambavyo vimesimama mlangoni.
Faith.
Imani ina uwezo wa kutawanya.
Faith can divide all of them.
Imani haiogopi joka linalofugwa na jirani yako.
Faith does not fear even the sheep of your neighbor.
Sikiliza nikwambie, hata kama baba yako anafuga majoka, imani haiogopi. Imani ikiingia,
Snakes, the poisons, does not fear.
imani haiogopi harufu ulionayo,
Faith does not fear even your smell.
haiogopi maneno ulionenewa.
Even names, the words you have been used to.
Wacha niongee na wewe peke yako wewe. Imani haiogopi majina uliopewa.
Faith does not fear all your own names you have been given.
Imani ikizungumza na Yesu
When faith talks with Jesus,
inazungumza miaka karibu 200 yako mbele ya baraka.
over 200 years ahead of blessings.
Bahari iliyoko mbele yako, bahari iliyoko mbele yako, bahari iliyokaa mbele ya wana wa Israeli haikutolewa na mashine yoyote.
In front of you. The ocean which was in front of Israel,
Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Mashine iliyotumika kutengeneza njia katikati ya bahari, imani.
the machine was a faith.
Wangapi leo wanaamini imani itatengeneza?
How many of you faith believe?
Wangapi wanaamini imani itatengeneza?
How many of you believe?
Mpe mwenzako high five, mwambie imani inakutengenezea njia yako.
High five. Tell him faith can create way.
Simama, simama,
Raise up, raise up, raise up.
mgeukie mwenzako, mwambie ambaye amekaa simame, simama.
Turn to your neighbor. Tell him,
Hebu mgeukie, mwambie unajua imani itakutengenezea njia?
do you know faith can create way?
Unajua imani itafanya njia pasipo na njia?
Faith can create way.
Mwambie imani unajua ina macho.
Do you know faith has ear?
Mwambie imani ina vifaa vyote.
Faith has everything.
Mwambie tatizo ulilonalo,
Your problem is
imani ina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wewe ukaitwa mheshimiwa, wewe ukaitwa mheshimiwa.
the reason you can be called honorable. You can be called honorable. You can be called honorable.
Nauliza, ni wangapi wanataka kuitwa waheshimiwa?
How many of you want to be called honorable?
Wangapi wanataka kuitwa waheshimiwa?
How many of you want to be honorable?
Imani haijali vyeti.
Faith does
Imani ikitaka kukuinua, anashika wenye vyeo vyote.
faith wants to raise you up. It catches all who have.
Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Kuna jambo kubwa leo ambalo linakwenda kutokea kwenye maisha yako. Kuna jambo kubwa leo ambalo linaenda kutokea ndani ya maisha yako.
Big thing is going to happen in your life.
Imani haiogopi uchafu uliopakwa.
Faith does not fear the
Hebu naomba uende kwa watu wawili, waambie imani haiogopi uchafu uliopakwa.
Tell them faith does not fear the rubbish you have been painted.
Mweleze kwa ujasiri.
Tell him or her.
Matope. Haleluya! Keti, keti. Imani haiogopi picha ngapi walipiga ya kukuchafua.
Faith does not fear even pictures they have been
Imani ina uwezo wa kukwamisha kila picha.
to stop even every picture,
Oh. Kila picha chafu uliopiga.
every bad picture you have.
Unaamua kumkubali Yesu, unampa Yesu maisha yako, unaamini Yesu alikufa msalabani, unaamini Yesu alikufa msalabani, unaamini ana uwezo wa kukusaidia.
When you believe Jesus
Sikiliza, imani haiogopi unabii wa uongo uliopewa.
faith does not fear even false prophets, prophecies have been given.
Ngoja nikwambie, kuna watu wengi wana wasiwasi. Una wasiwasi kwa sababu ya vitu fulani fulani.
You have
Imani huja kwa kusikia.
faith comes by hearing.
Imani huja kwa kuona.
Faith comes by seeing.
Uharibifu nao unakuja kwa kusikia. Uharibifu nao huja kwa kuona.
Even
Sikia nikwambie,
comes by hearing.
walioharibu imani yako,
All those who have
ikakata miguu ya Yesu, ikakata uwezo wa Yesu ndani yako, ikakata nguvu za Yesu ndani yako. Leo nakuambia, leo nakuambia, inua kiwango cha imani.
raise up your faith. Raise up your faith.
We, sikia,
Listen.
kuna mtu amekata tamaa, anaona majeneza tu. Sikiliza, nakuambia kitu cha tofauti kabisa. Una uwezo wa kwenda migration na kukata passport uende tena Marekani. Sijui kama unanielewa. Riko boko robo korea baba baba. Hey, una uwezo wa kufikiri kwamba una kikundi cha watu wasiojiweza ambao wanakuangalia wewe.
You have
Wewe sio wa kuangaliwa.
disability people who are looking after you. You are not somebody like that.
Kuna mtu yuko hapa amekata tamaa kabisa kwa sababu ya madeni aliyo nayo.
There is someone you have lost because of your debts.
Sikia, imani. Unamkumbuka mwanamke Mserepta alikuwa anadaiwa? Wangapi wanajua alikuwa anadaiwa?
Remember the woman in Zarephath?
Imani ya yule mama ilimfutia madeni.
The faith of that wipes all her debt.
Mpe mwenzako high five, mwambie changamka. Mwambie hakwenda kuandika barua yoyote. Alimwamini Yesu, alimwamini Yesu, alimwamini Yesu, alimwamini Yesu.
She believed in Jesus.
Madeni yakafutwa.
And all the debts were wiped out.
Eliya akatumwa kwa yule mama mwenye imani.
And that woman who was had faith.
Ukitaka Mungu aongee na wewe,
If you want Jesus to talk to you,
uwe na imani ya kumwamini yeye.
you have to have faith to believe God.
Nataka nikwambie, msaada wa Mungu uko hata chooni. Msaada wa Mungu uko hata mochwari.
God can help you. Even in the mortal, God can help you.
Wangapi wanaamini msaada wa Mungu uko popote?
Who believes that God has helped you?
Mwanamke Mserepta, hebu mwambie mwenzako akaanza kula mema ya nchi.
The woman in Sarepta started doing good things.
Eh? Mbona hujamwambia mwenzako? Mwanamke Mserepta akaanza kula mema ya nchi.
The woman in Sarepta started living good life.
Ah, hujamwambia mwenzako. Mimi nawashangaa. Mwambie alikuwa anadaiwa,
I'm telling you, she has debt.
yani angemaliza ule unga angekufa kwa sababu ya madeni.
When she finished that flour, she killed by death.
Lakini Mungu akaiangalia imani ya yule mama.
But God
Mungu anataka kuona imani yako leo iko wapi?
God wants to see your faith.
Nauliza, Mungu anataka kuona imani yako leo iko wapi?
God wants to see where is your faith. God to see where your faith is.
Waibrania 11. Waibrania 11 mstari wa 6.
Ibrania 11.
Waibrania 11 mstari wa 6.
Ibrania 11 mstari wa 6.
Ehe, lakini pasipo
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
wakati unaomba, wakati unakuja kanisani, amini kwamba yeye yupo. Hafanyi kazi yoyote bila wewe kumwamini.
When you come to church, believe that Jesus is here. He doesn't do anything.
Unachotaka kifanyike lazima umwamini.
Whatever you want to be done, you have to believe.
Na wengi wao wanasema si tunaamini, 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 lakini hata ukiwaangalia hawana hata imani chembe ya haradali.
And many of them, they believe, they believe, they believe. Even see them, they doesn't have faith.
Leo ukiamini kinafanyika faster kuliko unavyofikiri.
Today, will be like quickly.
Waliopiga makofi ndio hao hao, walioshangilia ndio hao hao, wengine kaeni.
Have been praised the one who have believed.
Hivi unaparangana na madeni, unaparangana na ndoa yako, haujaamini, haujakaa kutengeneza imani.
You are fighting with your debt, you are fighting with your marriage. You have not believed. You have not to faith.
Ungetengeneza imani, ungekuwa mtu wa ajabu, mtu wa ajabu, mtu wa ajabu, mtu wa ajabu. Unataka kwenda kushangaza huko kwenu?
You like to
Unataka kushangaza mtaa?
your family. You want
Walioamini sawasawa wanaitwaga wachawi.
those that believe correctly, they are called wizards.
Wangapi wanataka kuwa wachawi?
How many of you want to be wizards?
Wangapi wanataka kuwa wachawi leo?
How many of you want to be wizards?
Wangapi wanataka kuwa wachawi kwa kumwamini Yesu?
How many of you want to be wizards by believing in Jesus?
Pasipo imani huwezi kuelewana na Mungu.
Without faith, you cannot understand God.
Utakuwa unapiga kelele tu. Imani ni kitu cha ajabu sana.
Faith is a strange thing.
Imani ni kitu ambacho mwanadamu ameshindwa kuelewa.
Faith is something.
Imani ni kitu cha ajabu sana. Oh, rabashandarabo. Imani ni kitu cha ajabu sana.
Faith is very strange thing.
Na waharibifu wa imani wapo.
And the destroyers of faith
Vigezo vya kumharibu mtu ni kumuonyesha vitu vya ajabu ajabu, kumtoa msalabani
things to destroy someone from faith is to show how he
na kumkueleza maneno mengi. Yesu hana maneno mengi. Umeamini, pokea.
God, Jesus have no much words.
Wacha nikwambie, wakati mwingine Yesu hata ajali kama hujui kusoma neno.
Sometimes
Umesikia ukaamini, imekaa.
you don't know how to read the Bible. You have believed, you see.
Anasema umuinua mnyonge.
He raised up,
Hamjasema umuinua mnyonge. Wewe
he said, you see,
umuinua mtu asiye na nguo, asiye na hela, asiye na elimu, asiye na title,
with no clothes, with no title.
anaenda kumketisha na akina nani?
Take him.
Nauliza kanisa, anaenda kumketisha na akina nani?
Where is he going to? Where is going to?
Wangapi wanataka kwenda kuketishwa?
How many of you want to be sit there?
Unajua kuna watu wamekata tamaa, wanafikiri wao kama hawawezi kuketi, mtoto wako anaketi. Kama mtoto wako hajaketi, mjukuu anaketi.
If your son have not
Na Mungu anahakikisha anamketisha ili kukusaidia wewe kutimiza lile andiko.
and God makes sure that he's going to fulfill the.
Nauliza swali, Nini kimemtoa Yusufu gerezani?
What Joseph from the prison?
Sijasikia kanisa. Huku sijasikia. Eh? Sisikii kanisa.
I'm not hearing church.
Unajua, ngoja nikwambie, mambo yote ya mafanikio yako na kazi yako na kusomesha na nini na nini, uwe na imani.
You have to have faith.
Nataka niisaluti imani yako kama ipo, na isaluti.
I want to salute your faith.
Ipo?
I want to salute your faith.
Ipo?
Is it there?
Ipo?
Is it there?
Kama ipo na wewe inua mkono, saluti.
If it is there, raise your hand, salute.
Imani ipo?
Your faith
Kama wewe imani yako iko, wewe ni wa kwetu.
is there, you are ours.
Wewe ni wa kwetu.
Ours. You are ours.
Nauliza tena, nini kimemtoa Yusufu ndani ya jela?
I'm asking what take Joseph out of prison?
Nini?
What?
Mbona ni wachache tu wanaongea? Nini?
You people are saying, what?
Nini kitakutoa wewe kwenye shida ulionayo?
What will put you out of your problem?
Eh? Sikiliza, mnafanya kazi sana lakini hamna Mungu kwa sababu hamuamini yeye.
You are working because you are not believing
Leo geuka, muamini Yesu, utakachokifanya kitatoka.
in whatever you are doing will bear fruit.
Wacha kwenda na akili zako mwenyewe.
Don't go with your head and your brain.
Oh. Huyo mchumba huwezi kuolewa naye bila kumwamini Yesu.
That your relationship, you cannot be married to her or him without believing Jesus.
Watu wengine mmepata wachumba wazuri lakini ni walevi.
Others have great beautiful things, but you are not
Ni walevi. Mmepata wachumba lakini ni wezi.
You have got but not men.
Mmepata wasichana lakini ni makahaba. Hakuna jinsi ya kutafuta mtu mzuri.
There is no way you can find someone good or perfect.
Imani, imani, imani ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikia. Mtu ambaye hana imani hawezi kusubiri chochote, maana haamini kitu kitatokea.
Anyone without faith cannot wait anything. Cannot believe.
Oh, mtu wa imani ana subira, mtu wa imani ana uvumilivu.
He has calmness. He is calmness.
Macho yana imani, macho, imani ina macho, imani ina sauti, imani ina maneno mazuri. Robo shakarosa. Mtu wa imani akifungua Bible, Mungu anasema naye, Mungu anasema naye.
When he opens Bible, God says to her.
Mtu ambaye hana imani hana subira, hawezi kusubiri.
Faith.